Gathimiti team, the family. So people wamekuwa wakisema, "Oh, these guys watu wanawahurumia cause ati views wanakula because ati watu wanawahurumia." Na hawa wasee mpaka wakatoa tint na bado wanapiga views, bro. Siri ni gani? Apart from Mungu.
Siri ni hard work.
Yes.
Wewe Tumbili unajua pale Carnival ni kikamu.
Hiyo ni story fulani tutakuja kupiga siku moja, watu wanadhani tu ati Gathimiti alitokea tu.
Gathimiti ya kutokea hiyo vile wazee wanafikiria.
Eh.
Au followers hata Mungu anakupeaga na reason manze.
Yes.
Miso show zenye nishai hata ni over 10,000 show.
Eh.
Unaenda show.
Over 10,000 shows. Hebu ambie umeenda auditions ngapi za comedy?
Nimeenda 8 years bila show.
8 years. Hata yani 8 years hiyo hajasema number of auditions ni 8 years.
8 years.
Na kila wewe uko na miaka ngapi? Uko na how many years do you have in the game?
Sahi niko na 6 months.
6 months kwa YouTube na 8 years za auditions.
Nimesafa mbaya.
Uko na experience auditions.
Yeah.
Karuruma, hebu ambia majamaa, kuna wasee wanasema urudi shule bro.
Eh.
Unawaambia aje?
Ai, mimi nikianza rudi shule, kurudi kwangu shule kunaweza wakalia kuwakalia.
Yeah.
Mimi nataka kitu, mimi nikiweza amua kurudi shule kunaweza kuwa na protocol za kufuata.
Unasema
Kitu ya kwanza, nisitembeage miguu shule. Nibebako na Prado every day asubuhi.
Ukienda class.
Nikienda darasa, nikienda kuingia hivi tu kwa darasa, nguo zenye nimetoka nazo kwa gari nisiingie nazo kwa darasa.
Wewe umekuwa mtoto wa MP.
Nitolewe. Eh?
Hata wa MP wafanyiangi hivyo.
Lazima.
In short, tu nataki masomo.
In short tunasema masomo inaweza wakalia.
Nasikia vitu anasema siwezi fanyika.
Juu sitaki masomo.
Huyo azikalisha mwalimu afundishe.
Hautaki kusoma, lakini mimi naweza kwambia
Mimi siwezi kalisha mwalimu adhukume pesa.
Mwalimu anaingiza dola yako hapo.
Unakalisha aje mwalimu adhukume pesa na wewe una nini?
ngoja bro, lakini ni poa ukienda uongeze akili yako.
Ah.
Unajua sasa hivi uko na do bro, do imeingia, lazima uende ulearn vile una manage hiyo do.
Mimi sasa hivi manage ndio najua. Wewe sasa ukiweza shika kumi.
Punda iko na pesa na haijawahi soma.
Au ati nini?
Punda iko na pesa na haijawahi soma.
Punda iko na pesa lakini haijai soma.
The most hardworking na haina do.
Eh.
Amekupiga viboko tu.
Punda inapigagwa kwa sababu ya
Anakubeba mzigo.
Acha nikwambie kitu moja Tumbili.
yeah.
Kukuwa na pesa si lazima ukuwe umesoma sana.
Yeah. Yeah.
Kukuwa na pesa tu ni favor tu ya God.
Si ndio?
Yeah. Yeah. Very yeah.
Unaona kama sasa bloggers wengi. Bloggers unasikia huo blogger au amefungua YouTube channel ni mtu unasikia amesomea hizi mashule za mimi hata
Yeah.
Primary.
sijui za kamera
KU Kenyatta University.
Awacha usiende mbali, usiende mbali. Mimi nimekuwa University of Nairobi, nimefanya microbiology.
na multi
And microbiology and biotechnology.
imekupeleka wapi?
Tuko na hapa na Gathimiti saa hii.
Microbiology na biotology imekupeleka wapi?
Tuko hapa na Gathimiti saa hii.
Hiyo ni question waste time ukiulizwa what is microbiology, biotology.
Bro, salimia mafans man.
Oh, oya oya, mimi ni director Boni hapo, manze leo tumefurahia kupatana na Tumbili.
Eh. Mimi ndo nimefurahia majamaa.
Tulikuwa tunatoka hadi tukaacha kwanza kuenda, tukasimama kwanza tuongee moja mbili tatu.
Eh.
Manze msee anakuwa fiti sana.
Guys, you don't know manze, tumekuwa na Gathimiti na Karuruma nimemjua juzi. Gathimiti ndio tumekuwa naye na Boni. This Gathimiti guy you see here manze, hatusemangi kuteseka. Tunasemanga uko na experience. Bro, umekuwa kwa game, you know all the tunes za mateso ya industry. Kuna watu saa hii wanakuja industry. For example, tupeane mfano, mtu amefungua channel yake leo na anataka ajulikane leo. Guys, it's not easy. Na si haiendangi hivyo. Bro, we YouTube yako mtu akiangalia ulifungua sometime some years back.
Nilifungua my YouTube channel, nilifungua 6 years back.
6 years back.
Na ilikuja kuhit 6 months.
6 months ago. Unaona? Kuna mtu hata unajua it's all about luck and hard working. Unaona? Kuna
Mzee anaweza fikiria tu nilianguka hapo nikaangukia hao views.
watu wanasemanga, "Oh, okay, tuna appreciate Eve alikuja akakushika," but at least Eve alikushika kama ushaanza kitu.
Sikuangukia. Yani nilikuwa nimejipush na vile alinipiga booster kidogo hapo kwa kwingine sana ni kuwaka.
Ni God na maombi na nini nini.
No, unajua ile ni kitu ilikuwa na passion from before.
Yes.
But wewe sasa sasa kuna YouTubers wengine anataka kukua kama Mungai Eve.
Yeah.
No, si kitu iko ndani yake. Anataka kukua kama Tumbili, no, si passion yake.
Kwa sababu
Anataka kukua kama Tumbili, no, hiyo si passion yake.
kuna wengine wanaona sahii sasa Gathimiti ameanza kung'ara, wanachapa ni YouTube. Eve amenunua gari, wanachapa ni YouTube. Sasa mzee anaona aingie YouTube. Aingie YouTube, yeye pia afanye nini?
Afanye hivyo.
Afanye hivyo. Sasa unaona sahii industry ya content creation iko flooded. Iko flooded na kila mtu sahii. Mimi nakwambia watoto wa 10 wenye wanazaliwa leo, wa 9 ni YouTubers. Unaona? Mmoja ni fan. That's what unaona. Yani Watoto wa tisa ni YouTubers, mmoja at least ni rapper hizo fulani ama comedian. Yaani sasa kila mtu anataka kuwa YouTuber, not knowing iko na hardships zake.
Iko na hardship.
Yes, hakuna kitu inakuja rahisi.
Kuna hardship moja nitakuambia.
Yes.
Ukiona YouTube amefika 10K subscribers, salute hiyo mseja.
Subscribers. Mpige salute, especially kama ni mwanaume. Unaona? Kama ni mwanaume mpiga salute. Mademu najua yeye. Nini? Na kuna jamaa anaitwa na jamaa ambaye anaitwa Dalmas.
Dema atasikilia huruma.
Huyu jamaa ameprint mpaka forehead, subscribe to my YouTube channel.
Mtumishi. Mtumishi Dalmas.
Anaitaka mtumishi.
Gari mtumishi Dalma.
Oh, ndio huyo hata ndio hii. Ndio hii. Unaona hii? Imagine mtu anatembea na hii kitu na unakataa kusubscribe. Sasa huyu jamaa kitu na nini, huyu jamaa mtumishi Dalmas ametembea na hii kitu for 2 years. For 2 years. Na sasa hivi ako na 1400 subscribers. Eh? For 2 years.
Mtumishi Dalmas, congratulations.
For 2 good years, guys.
Yes.
Na kuna subscribers wangapi? 1400.
500.
This is sacrifice.
Na sasa acha nikwambie Tumbili.
Yes.
Unaona mtumishi Dalmas? Kuna siku tu itakuja tu akuje na kitu fulani.
Asonge.
Tumsikie 200K. Si haikuwa
Na sasa mtaanza kusema yeye huyu jamaa hatukuwa tunamjua ni art. Na angalia kitu huyu jamaa anafanya.
Angalia kitu anafanya. Hata sidhani huku kuna mtu anafanya kitu kama hiyo.
Kuna wale wanatoka
Na achawi.
Ah, chawi.
Kila mahali ukienda
na huyu jamaa passion, na huyu jamaa anaendesha nduthi design ya hii kitu, ukisimamisha pikipiki yake, ukiambia pikipiki yake ukisimamisha ati akubebe, anakupea kubebea na amekubeba nyuma.
Sasa hivi ndio tunasema passion, hii ni passion. Hii ni passion. Amewekea customer mpaka nyuma. Wewe
Na ako pikipiki yake iko mpaka na wifi.
Ai, lazima
So lazima usubscribe.
na make sure umewasha simu amesubscribe.
Inaitwa sacrificing and not giving up. Unaona, perseverance. Watu wanaona ati ni rahisi.
Si rahisi.
Can you imagine kuna wasanii wanatoka Nigeria, wengine wanaingiaga saa 8 za usiku. Na imagine lazima muende mwachukue. Saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku content creators anaenda anachukua huyu mtu, anampeleka airport, anampeleka, anamsindika mpaka kwa hoteli, anachukua ile content. Na unajua wengine wanapata views ngapi? 4 views, 5 views. Hiyo ni sacrifice.
hiyo ni sacrifice.
Bana, walai.
If you don't give up, inaendelea bado kuendea mwingine. So unajua ameingia juzi na video ya saa 10 asubuhi.
Kitu yenye iko usiwahi ngojea subscribers wakuja wameamka boom. Lazima kukuwe na kasafari fulani.
Yes.
Lazima kukuwe na kasafari. Kwanza utaanza umeweka video kali.
Ile umesema hii lazima.
Umeenda umechukua pale kitu trending, Mungai wako hapa, Kioko wako hapa, Gathimiti ako hapa. Na wewe uko hapa. Sasa unasema leo ni leo. Hakuna nikipiga hii video napiga 10K subscribers.
Hii inaenda kulipua.
Mungai akiachilia hivi unaona within 1 minute 20K. Wewe 3 hours no views. 1 week 1 view.
Ni moja na ndio review kuconfirm. So guys, what I mean is never ever give up, majamaa. Itakuja kufanya vizuri siku moja, si ndio? Unaona challenge ambayo pia sasa hivi tunapitia, sasa hivi
Kwanza
Utoke kwenye
tuna record na tunafanywa nini? Tuna mambo mnapiga kelele tokeni, unaona hizi ni challenge majamaa, so usiwahi give up majamaa.
huku. Kwa hiyo ni njia inapita.
Hapo na The Gathimiti Family bro, unafanya poa sana na Mama Twins, big up sana.
walai never give up. Kabisa.
Kwanza ile unajua
Na niko pekee nyima fans wa Tumbili, niko na the new channel inaitwa The Gathimitis Family.
Gathimiti Family.
Na niko na hii hapo The Gathimitis Family.
Family.
Subscribe hapo.
Pengine wanaweza taka kuuliza umerudisha tint for good ama ni ya ilikuwa tu ya sahi?
Iko na kitu inaitwa lucrative deal.
Look lucky deal.
Look at the deal.
Deal.
Kwanza umesomea hiyo word. Look at the lucrative deal.
Look lucky deal.
Yeah.
Kuna lucrative deal behind the tint. A multi-million deal behind the tint.
Yeah. Multi-million deal.
Behind this tint.
Yeah, so guys, make sure umetembelea the Gathimiti Family na Gathimiti Safara Gathimiti Official na Karuruma.
Bado sijafungua yangu.
Fungua bro, watu wanakupenda sana.
Watu wanasema arudi shule.
Watu
Lakini juu mimi na
Na huyu akirudi shule anaua mwalimu.
ama uendage shule online.
shule zi. Ai, online naweza ingia shule bado siwezi shika kitu.
Gathimiti hata asome nani Karuruma hata asome online bado anaweza pengine atoke kwa bedroom akuje kwa sitting room.
Ai.